Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sifa zote njema za mstahili Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ondosha mkono nyuma, usiweke mkono nyuma, usiweke mkono nyuma.
Nimesimama hapa mbele yenu kuwatolea hotuba kuhusu watu sampuli mbili ni katika watu wa motoni. Ana Abi Huraira radhiyallahu anhu fi hadithi tawil. Hadithi hii imepokelewa na Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimteremkie, katika hadithi ndefu. Qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, sinfan min ahli nar lam arahuma qaumun ma'ahum siyatun ka'adhnabil baqari yadribuna biha an-nas wa nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ru'usuhunna kasnamatil bukhti la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masiratin kadha wa kadha, akhrajahu al-Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema,
Hiyo maiki kuzungumza,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
hii mahali pa kuzungumza hiyo. Endelea kuzungumza, endelea.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu sampuli mbili ni katika watu wa motoni, hajawahi kuwaona.
Talha njoo.
Watu sampuli ya
Muone ile mic, njoo
kwanza wameshika viboko, na viboko hivyo ni kama mkia wa ng'ombe.
muone ile mic kuzungumza yake.
Wanawapiga watu kutumia viboko hivyo kwa njia ya dhulma.
Endelea, endelea, endelea.
Na watu sampuli ya pili ni wanawake. Wanawake ambao wamevaa lakini wamevaa uchi. Wanawake na sampuli ya pili ni wanawake.
Malizeni.
Na sampuli ya pili ni wanawake. Wanawake waliovaa lakini wamevaa uchi. Wamepotoka na wanapotosha wengine. Na hawa hawa wanawake juu ya vichwa vyao ni kama nundu za ngamia. Mtume Mwenyezi Mungu anasema hawatoingia peponi wala hawatoipata harufu ya pepo, na hakika harufu ya pepo ni na hakika harufu ya pepo ni masafa kadhaa wa kadhaa. Wacha tutoe mfano katika watu wa kwanza. Katika watu wa kwanza mfano mzuri ni mapolisi. Mapolisi wa sasa hivi wamekuwa wakichapa watu wasiokuwa na hatia, hawana ushahidi kwa hao watu ni uhalifu, wanawachapa kwa njia ya dhulma.
Simnyamaze nyinyi.
Na watu wa pili ni wanawake wa sasa. Wanawake wa sasa wamekuwa wakivaa lakini wanavaa nguo za uchi, mikono imekatwa, wanavaa visketi vifupi, alafu na juu yake wamesonga rasta ambazo katikati wamezisokota kama nundu ya ngamia. Na nikimalizia hadithi hii imepokewa na Asma, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee. Anasema kuna mwanamke mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallim alayhi.
na akamuuliza na akamwambia, na msichana wangu na nataka kumwozesha, lakini ana ugonjwa wa nywele, nywele zake zakatika. Sasa nywele nataka kumwozesha, je, naweza kumbandika nywele? Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallim alayhi.
akasema hapana, hufai kumwongeza nywele zingine, muozeshe hivyo hivyo.
Na akasema Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kuunga na mwenye kuungwa nywele. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.